Na neno la Mungu tutapita na Zaburi ya leo. Zaburi tutasoma ule mstari wa kwanza na wa 4 na wa 9, 15 hadi tunaisoma. Fadhili za Bwana nitaziimba milele, kwa kinywa changu nitavijulisha vizazi vyote uaminifu wako. Maana nimesema, fadhili zitajengwa milele, katika mbingu utathibitisha uaminifu wako. Nimefanya agano na mteule wangu, na nimemwapia Daudi mtumishi wangu. Wazao wako nitawafanya imara milele. Nitakijenga kiti chako cha enzi hata milele. Mstari wa 9, wewe ndiwe ukitawalae kiburi cha bahari, mawimbi yake yainukapo wayatuliza. 15, heri watu wale waijuao sauti ya shangwe, e Bwana, wenenda katika nuru ya uso wako. Kwa jina lako hufurahi mchana kutwa, na kwa haki yako hutukuzwa. Maana fahari ya nguvu zao ni wewe, na kwa radhi yako pembe yetu imetukuka. Maana ngao yetu ina Bwana, na mfalme wetu ni wake mtakatifu wa Israeli. Watumishi wa Mungu, niliposoma mahali hapo nikajikuta kusoma na Luka 1 mstari wa 31 hadi 33 na ile 69 ambayo ni unabii uliopo kwenye hiyo Zaburi tuliyosoma, na ndio maana nikasoma hapo. Ile Luka 1:31 hadi 33 alafu 69, mahali hapo pameandikwa, tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. 69, umetusimamishia pembe ya wokovu katika mlango wa Daudi mtumishi wako. Kabla sijafunga kitabu, nikajikuta kusoma kama ninavyosoma Isaya 46 mstari wa 10. Nitangazaye mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema, shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Baada ya hapo nikafunga kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Katika neno kuu la Jumapili ya leo ambao ni mstari wa 15 kwenye Zaburi hii, kuna maneno haya: heri katika nuru ya uso wako. Wakati mstari huo Kiswahili kingine wameandika hivi: heri watu wajuao kukushangilia, wanaoishi katika wema wa mwanga wako, e Mwenyezi Mungu. Kiswahili kingine wameandika, Heri wale ambao wamejifunza kukusifu kwa shangwe, wanaotembea katika mwanga wa uwepo wako, e Bwana. Katika habari hii tuliyoisoma, tutazungumzia juu ya thamani ya uaminifu wa Mungu katika kutimiza ahadi za neno lake kwetu. Thamani ya uaminifu wa Mungu katika kutimiza ahadi zake kwetu. Kwa nini thamani za uaminifu? Kwenye habari hiyo tuliyoisoma, neno uaminifu wako limejitokeza mara tatu, na neno hilo hilo uaminifu wangu limejitokeza mara mbili. Zaburi hii ina mistari 52, na katika mistari hii 52 neno milele limejitokeza mara 10 katika mistari 9. Neno milele limejitokeza milele katika mstari wa kwanza, mstari wa pili, mstari wa 4, mstari wa 28, mstari wa 29, mstari wa 36, mstari wa 37, mstari wa 46 na mstari wa 52. Neno milele. Na tunapozungumza juu ya thamani ya uaminifu wa Mungu katika kutimiza ahadi zake kwetu, kwa maneno mengi ama kwa maneno machache, Mungu aendelee kutupa neema yake kuendelea kumwamini na kumtegemea Yesu Kristo ili ahadi zake tuendelee kuzipokea. Samahani mchungaji, ninaruhusiwa kutoka hata hapa? Samahani waumini, naruhusiwa hata kutoka hapa? Okay. Nitakuwa natoka, nitakuwa nakuja. Habari hii ambayo tunaizungumza, ningekuwa ninakuuliza swali, unaamini ama unaelewa kwamba kukiwa usiku kutakuwa mchana? Unaamini ama unaelewa kwamba kukiwa mchana kutakuwa usiku? Na kama unaamini na unaelewa kwamba kukiwa, yamkini umefundishwa, yamkini umesoma maandiko. Siku moja nikawa nasoma katika ile Mwanzo 8 mstari wa 20 hadi 22. Ule mstari wa 22, na hizi ni habari za Nuhu. Nuhu ambaye miaka 600 aliyoishi akapata neema machoni pake Bwana. Na habari za gharika zilipotokea, na wakati mvua imepiga, wengine wanasema karibu siku 444, alipoona wema wa Bwana akamjengea madhabahu, akamtolea sadaka. Na alipomtolea sadaka hakuangalia kwamba siku 244 hajazalisha, lakini aliuona wema wa Bwana hata kaenda mbele za Mungu kwa shukrani.
Na alipoenda mbele za Mungu kwa shukrani, pamoja na kutozalisha karibu siku 244, alipotoa ile sadaka, alipojenga madhabahu, ile sadaka, ile manukato ilipomfikia Mungu, harufu ile, perfume ile, manukato ile ikaugusa moyo wa Mungu, akaona kuna kitu ambacho si cha kawaida, na ndipo akatamka Mungu akasema, sitailani tena nchi kwa namna hii. Maana ile sadaka ilipougusa moyo wa Mungu, aliona yuko mtu ambaye amefanya kitu ambacho si cha kawaida. Nikamlinganisha na huyu mwanamke ambao ukisoma Marko 5:25 hadi 34, aliposikia habari za Yesu, na ni mama ambaye ameteseka miaka 12, yamkini ilikuwa ni kansa ya damu, na pesa amezitumia alivyoweza kuzitumia, na uchumi wake ukayumba. Lakini alipoona kwamba nitaenda kwa Yesu, nitagusa vazi lake, na alipogusa vazi lake la Yesu, ile nguvu ya Yesu ilipomtoka, na Yesu akawauliza wanafunzi wake, ni nani amenigusa? Hata kama wako watu waliomsonga, lakini uko mguso ambao Yesu alipoguswa, iko nguvu ambayo ikamtoka, na ilipomtoka, na yule mama alipokuwa anafadhaika, liko neno la baraka. Akamtia moyo, akamwambia usiwe na msiba wako tena. Nazungumzia kuguswa. Yesu aliguswa, na Mungu alipoguswa na sadaka ya Nuhu, ndiposa akatamka, majira yadumupo, wakati wa baridi na wakati wa joto, wakati wa kiangazi na wakati wa masika, mchana na usiku havitakoma. Hii ni ahadi, na ndo maana unaamini. Piga ua garagaza, hata kama una udhaifu mzito, umelala peke yako, na kama unaumwa na maumivu ya usiku yanazidi zaidi, maana humuoni mtu. Na ndo maana mtunga Zaburi anaimba, wengine anasema usiku ulikuwa ni mrefu, maana hamuoni mtu anapita na anayopita nayo. Lakini piga ua garagaza, hata kama ni usiku mnene, kutakucha tu. Kwa tunapoamini kwamba kukicha kutakuja kuwa usiku, na kukiwa usiku kutakuja kuwa mchana, ndivyo ambavyo mtunga Zaburi tuliyoisoma anakiri akisema, nitaziimba fadhili za Bwana, nitautangaza wema wa Bwana, nitautangaza ukarimu wa Mungu, nitatangaza hisani ya Mungu na uaminifu wako vizazi na vizazi. Mungu ni mwaminifu. Ni mwaminifu mchana, ni mwaminifu usiku, ni mwaminifu kwa watoto walioko tumboni, ni mwaminifu kwa watoto waliozaliwa. Mungu ni mwaminifu. Hata kama unawategemea hawajawa waaminifu, Mungu ni mwaminifu. Na huyo anaposema nitautangaza uaminifu wako vizazi na vizazi, uaminifu wa Mungu uko mjini, uaminifu wa Mungu uko vijijini. Hata kama wengine wamekusaliti, hata kama yako mambo ambayo macho yako yasingetamani kuona, hata kama yako mambo ambayo masikio yako yasingetamani kusikia hayo mambo, lakini hayaubadilishi Uaminifu wa Mungu. Ni mwaminifu January, ni mwaminifu February, ni mwaminifu mpaka Disemba. Mungu ni mwaminifu. Na kama Mungu ni mwaminifu, na tukiyajua hayo kwamba Mungu ni mwaminifu, hata kama watu watakusaliti, hata kama watu watakusemea uongo, lakini Mungu ni mwaminifu, na uaminifu wake ni vizazi na vizazi. Bwana Yesu asifiwe. Mtunga zaburi hii ni Ethani, na zaburi hii ni zaburi ambayo inaimbwa wakati wa taabu wa taifa la Israeli. Ni zaburi ya Ethan. Ethan wa familia wa jamii ya kina Ezra. Ezra ambaye ni mtumishi wa Mungu kama akina Nehemia. Na ni Ezra huyu ambaye hata walipotoka utumwani katika ile Ezra 9:1 hadi 15 unamuona hawa watu walipojichanganya akaudhika. Kwa huyu Ethan anamshanga Mungu, anaiona ahadi ya Mungu kama haijatimia, analalamika, anamuomba Mungu kwamba Mungu tuondolee aibu, kwamba Mungu taifa lako limepigwa, kwamba Mungu ahadi yako uliosema utamuinulia Daudi mtu wa kukalia kiti yuko wapi? Anaona kama ahadi haijatimia. Lakini ule mstari wa 4, mstari wa 36, mstari wa 37 anaeleza vile ambavyo uzao wako wote utadumishwa milele. Ni ahadi ya Mungu, sawa sawa na ahadi ya Mungu katika ile Isaya 54 mstari wa 10, 13 hadi 17, akieleza katika ahadi yake kwamba ewe mwenye kuteseka, ewe mwenye kunyanyasika, o milima na vilima vitapita, lakini uaminifu wangu hautapita kwako. Ni ahadi ya Mungu, ni agano la Mungu. Na hii zaburi wengine wanaita ni agano la Mungu kwa Daudi. Mungu niko, Mungu wa vizazi vyote, ambaye ni yeye yule jana na leo. Ahadi hii ni ahadi kwa Tanzania, ni ahadi kwa Kibaha, ni ahadi kwa uzao wako, kwamba uaminifu wa Mungu unadumu. Na kama amesema, na watoto wako wote watafundishwa na Bwana na watakuwa mbali na kuonewa, ni ahadi yake, na ahadi hii inadumu. Na kama ahadi inadumu, ni wajibu wetu kusimama katika ahadi ya Mungu, ni wajibu wetu kutembea katika ahadi ya Mungu. Na ndio maana ndiye ambaye anatangaza mwisho mwanzoni, anakutamkia mema kungari mapema. Hata kama yuko mtu anaonekana kama yuko peke yake, lakini Bwana anaona uzao wa mapacha. Bwana anaona vitu vyako vyema, hata kama wengine hawaoni, lakini anaona una nyumba, anaona kama yuko shuleni, oh, anaona kila kitu. Na ndo maana roho ya adui inagombana na nyota ya mtu, hata kama ni mimba michanga. Oh, iko roho ya utisho, maana Mungu anaona mwisho wa mtu mapema, hata kama wengine hawajaona, lakini Mungu anayetangaza mwisho mwanzoni, bado hujafika, lakini anatangaza kwamba utatoboa tu, na kama wengine watapinga, lakini ahadi yake ni kwamba amekuahidia kutoboa tu. Mtunga zaburi hii anaona ahadi ya Mungu imechelewa, anaona ahadi ya Mungu haijatimizwa, lakini Mungu ni mtimiza ahadi. Mungu hacheleweshi ahadi. Ni namna ya sisi, kama mfano wa kawaida niliyokuuliza, unaamini, unaelewa kwamba ukiwa usiku kutakucha, hilo unaliona ni jambo la kawaida, Lakini ziko ahadi za Mungu za kulindwa, ziko ahadi za Mungu za kuponywa, ziko ahadi za Mungu za kubarikiwa. Mida mingine wako watu wengine, anaweza kashika neno la babu, anaweza kashika neno la shangazi, anaweza kashika neno la wifi, anaweza kashika neno la jirani, asishike neno la Bwana. Oh, nikwambia asubuhi ya leo, maneno ya watu yanapita, maneno ya mwajiri yanapita, maneno ya wifi yanapita, lakini neno la Mungu halipiti, linadumu, linaishi, hata kama hawataki, lakini neno lenyewe linajitosheleza. Heri mtu yule ambaye nguvu zake zinatoka kwa Bwana. Na ndio maana imeandikwa, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake. Oh, wako wapi watu wanaweza kumtaka Bwana na nguvu zake? Wako wapi? Maana ahadi zake zinadumu, na kama imeandikwa, heri watu wale ambaye nguvu zao, fahari ya nguvu zao zinatoka kwake, maana ndiye mtuliza zoruba. Huyu ndiye Alfa na Omega, huyu aliyetabiriwa kule ndiye huyu. Oh, yeye ni Bwana wa lugha zote, wa mataifa yote, wa kabila zote, na ufalme wake hawezi angamizwa. Ndiye huyu ambaye ni Mungu wetu, ndiye huyu ambaye ni msaada wetu, ndiye huyu unayemtumikia. Nikutie moyo kanisa. Oh, yuko Yesu aliyekuita, aliyeniita. Wameimba wanakwaya, ututangulie Bwana, maana akikutangulia oh, utafika salama. Na ndio maana Musa ile Kutoka 33:14-15 anautafuta uso wa Bwana, kwamba uso wako usipokwenda pamoja nasi usitutoe hapa. Anautaka uso wa Bwana, anataka nguvu za Bwana. Oh, nikabarikiwa siku moja niliposoma ile Zaburi ya 20 mstari wa 7, imeandikwa, hawa wanataja magari, hawa farasi, lakini sisi tunalitaja jina la Bwana. Huyu ndiye kwenye Zaburi hii tunasoma habari zake, na kama tunasoma habari zake, na ndiye katika ile Zaburi ya 33 mstari wa 9, wa 10, wa 11, wa 12, akiahidi anatimiza, na akiahidi anatimiza. Maana mashauri ya watu yanabadilika, lakini shauri la Bwana linasimama. Yamkini wako watu waliokutamkia mabaya, Mungu ateguaye mitego ya madui. Oh, ardhi na isikie, anga na lisikie, tunapangua katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa katika ile Mithali 19:21, oh, mna hila nyingi moyoni mwa mwanadamu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Obu yadake hayo kanisa la Bwana, kwamba huyu ambaye mwenzetu anasema fadhili za Bwana, wema wa Bwana nitauimba, nitautangaza, na sio mbinafsi, anasema nitawaambia na watu wengine kwamba Mungu ni mwema, Mungu ana upendo, Mungu haangalii maovu. Wako wanakwaya wanaimba, kama Bwana ungeangalia maovu yetu, nani angesimama? Lakini rehema na neema yake vipo. Mungu atupe neema, Mungu atupe matumaini, kumtegemea yeye. Haijalishi umesikia nini, ijalishe unaamini nini Mungu alichokisema kwako. Siku moja nikamshangaa mpendwa mmoja katika ile Yohana 12:5 na 6, ile kuonesha kwamba ndani ya moyo wa mwanadamu kuna hila nyingi. Wako watu wamempaka Yesu perfume, lakini moyo wa mwanadamu ulivyo na hila nyingi. Yuko mpendwa mmoja akasema haya mafuta yangeuzwa wangepewa masikini, lakini kumbe moyo wake una hila nyingi, umejaa unafiki.
Hakuhurumia maskini. Wako watu, mtu mwingine anafanya lililo jema, anaumia mwingine. Nilienda mahala pa fulani nikasema, pilipili usizozira za kuwashia nini? Maana kama huyu mama amempaka Yesu mafuta, anaumia mwingine. Hata kama wako watu wametandaza nguo zao, wametandaza majani, wengine wanakerwa, wanasumbuka na nini. Ndani ya moyo wa mtu iko hila, lakini la Bwana lipate kusimama. Hata kama huyu Zakayo ambaye anaonekana ni mharibifu, oh, Yesu amemtembelea. Nikutie moyo mtu wa Mungu, shauri la Bwana linasimama. Mashauri ya wanadamu yanabatilishwa. Hata asubuhi hii tunaenda kutamka shauri la Bwana lipate kusimama, uaminifu wa Bwana upate kusimama, ahadi za Mungu zipate kusimama, wema wa Bwana upate kusimama, mkono wa Bwana upate kuwa pamoja nawe. Ndiye ameahidi atakulinda unapoingia na unapotoka. Hizo ni ahadi za Mungu. Ukiyajua hayo una heri. Kanisa la Mungu, asubuhi ya leo huyu Ethan kupitia Zaburi hii anatukumbusha juu ya kuona wema wa Bwana na ahadi za Mungu zinazosimama. Anatukumbusha kuondoa ubinafsi, kile kitu tunachokiona watangazie wengine. Huyu Ethan anatukumbusha kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana. Huyu Ethan anaposema wema wa Bwana nitautaja, na wale wanaoijua sauti ya shangwe. Maana yake huko wakati fulani huyu Samueli kuhani wa Bwana akakutana na vitu vya kukatisha tamaa, lakini bado wema wa Bwana haukubadilishwa. Hata huyu mfalme Sauli alipofanya mambo mabaya, anapomlilia Bwana na Mungu anasema, ewe Samueli, Samueli, sio Samueli huyu, ewe Samueli, Samueli, utamlilia lini Sauli ikiwa nimemkataa? Haikuwa sauti ya shangwe, lakini hata kama mfalme amefanya ubadilifu, wema wa Mungu haujabadilika. Yuko Daudi, yuko wakati akaonekana amepambana vilivyo, kaka zake walipochanganya raba, lakini yeye alipomjia yule Mfilisti na akampiga. Lakini ni Daudi huyo huyo mbele ya safari akafanya mbambamba, lakini zile mbambamba zake hazikubadilisha wema wa Bwana. Wema wa Bwana, uaminifu wa Bwana hautishwi na vitu vya kwetu. Mungu sio kigeugeu. Watu wanakuwa vigeugeu. Mtumikie huyo Mungu asiye kigeugeu. Maana katika ile Malaki 3:6 anasema mimi si kigeugeu, ndio maana hamkuangamizwa. Ni wema wa Bwana, ni uaminifu wa Bwana ambao umetufanya na leo tuwepo. Ng'ang'ania wema wa Bwana, tumikia wema wa Bwana, maana ndiye ametufikisha leo. Baraka za Mungu ziwe nanyi. Na kama liko shauri la binadamu lililotamkwa juu yako upate ajali, tunakataa, tunasimamisha shauri la Bwana. Hakuna ajali, hakuna mauti, hakuna kufukuzwa, hakuna kukataliwa katika jina Yesu. Imeandikwa katika shauri la Bwana, wanaomtumaini na kila lifanyalo litafanikiwa. Kafanikiwe mara pa kazi, kafanikiwe mara pa malango yako, maana imeandikwa wanaomtumaini watafananishwa na mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Hilo ndio shauri la Bwana lipate kusimama kwako, kwa ajili yako na uzao wako na taifa lako, hata nchi yetu. Kama yako mashauri yanayoleta ukakasi, shauri la Bwana na lisimame katika nchi hii. Haijalishi ni akina nani watasema nini, lakini shauri la Bwana, Mungu wa Tanzania, aitunze Tanzania. Mungu wa Tanzania aitunze Tanzania. Mungu wa Tanzania aitunze Tanzania. Kama liko shauri lolote kwenye litang'olewa, litang'olewa, Litang'olewa katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Shauri la binadamu lililojaa hila, oh, tunakataa kila hila kwa damu ya Pasaka. Tunakataa kila hila kwa jina la Yesu. Tunakataa kila hila mchana na usiku. Tunatamka baraka, tunatamka umoja wa kitaifa, tunatamka amani. Kila lisilo la Bwana litoweke, lililo la Mungu lisimame. Mwamba wenye imara kwako kwa kazi zote sitimi ijapo nikiri hayai ndiwe wa kuokoa ni Yesu, wa kuponya ni Yesu, wa kutupa heshima ni Yesu, wa kutupa kibali ni Yesu, ambao ufalme wake na uwezo wake hauwezi angamizwa. Na ndiye ambaye katika Yeremia ile 29:11 hadi 14 anatuwazia yaliyo mema, mawazo ya hila ya kuwaziwa mabaya. Na kama mengine umeyaona na mengine umeyasikia, yaliyo mabaya kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya kampuni, kwa ajili ya uzao wako, lakini yuko Mungu ambaye uaminifu wake ni vizazi hata vizazi, na anakuwazia mema. Hata kama utaona wema wake umechelewa, lakini wema wa Mungu unadumu, sio kigeugeu, na sio binadamu hata aseme uongo. Ahadi zake zinadumu. Kama yuko mtu ambaye yamkini anaona moyo wake hauna amani, kama mtu yuko ambaye anaiona afya yake inalegalega, kama yuko mtu ambaye hata namna ya kuishi haoni sababu, amekata tamaa, oh, amevunjika matumaini, haoni hata kama kesho itafika, lakini yuko Mungu anayekuwazia mema. Oh, anayo mema yako, anayo mema ya uzao wako, anayo mema ya maisha yako. Ni peke yake anayekuwazia mema, hata kama wengine wanakuwazia mabaya. Huyu Ethan anaeleza kwamba Mungu uaminifu wako unadumu. Namkumbuka Anania na Safira walipiga panga patano la sadaka, haikubadilisha wema wa Mungu. Namkumbuka Samsoni na Dalila, penzi lilipopanda mpaka mlima Kilimanjaro, wakaasi wema wa Mungu, lakini haikubadilisha wema na uaminifu wa Mungu. Wako watu waliokusaliti, wako watu waliokuumiza, lakini yuko Mungu asiyeumiza. Yuko Mungu, yuko Mungu, yuko Mungu. Mungu wangu, Mungu wangu. Baba, katika jina la Yesu, niko kwenye madhabahu hii. Wako walioumizwa, wako waliochoka, wako waliokata tamaa. E Bwana wa milele, ninakusihi e Bwana, ndani ya neno lako uko uzima, ndani ya neno lako ziko baraka, ndani ya neno lako iko neema, ndani ya neno lako iko neema, ndani ya neno lako iko neema, iko neema, iko neema, iko neema, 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 neema. Naisimamisha neema yako, Naisimamisha neema yako, neema yako kwa watoto wetu, neema yako kwa ndoa zetu, neema yako, neema, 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 neema. Hori, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu, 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 turehemu Bwana, turehemu. Tumeharifu sheria zako, tumeharifu neno lako. Asubuhi ya leo tunaomba rehema. Uturehemu Bwana, uturehemu kila tulipokengeuka, uturehemu katika jina la Yesu Kristo. Natamka baraka mahali hapa, natamka neema mahali hapa, natamka kibali mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Ndiye Mungu umetutunza mwezi wa kwanza hadi wa sita, na leo Bwana ni tarehe 2 Julai, na uweka mikononi mwako ushirika huu. E Bwana, wapiganie walio wadhaifu, waponye katika jina la Yesu Kristo wanaoti hai. E Bwana, imeandikwa hapatakuwepo tasa wala mwenye kuharibu mimba katika jina la Yesu Kristo wanaoti hai. Yatosha, yatosha, yatosha Bwana, mimba iliyoharibika yatosha katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, zaeni mkaongezeke. Bwana Baba, tunaishikilia katika nguvu ya damu ya Pasaka mimba inayoharibika, natangaza uzima, maana imeandikwa huyu adui amekuja kuharibu, kuchinja na kuua, lakini wewe umekuja ili kuleta uzima. Natangaza uzima, natangaza uzima, natangaza baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uaminifu wako uweko kwenye madhabahu hii, wakiingia na kutoka wakutane na nguvu zako, wakutane na kicheko e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Wanaolia wanyamazishe, walio wagonjwa uwaponye, waliochoka uwatie nguvu, wanaona giza waangazie nuru za uso wako, katika jina la Yesu Kristo. Litunze kanisa lako. Amen. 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 Mungu awabariki.